Ngoja leo nikurudishe kitambo kidogo. Nisau Toma alizaliwa huko Tsumkwe ambako zamani ilikuwa ni sehemu ya South Africa, kwa sasa ni sehemu ya Namibia. Nisau Toma mpaka anafariki hakujua umri wake sahihi, ila wajuzi wa mambo wanasema alizaliwa mwaka 1944. Umaarufu wake ulikuja mwaka 1980 baada ya kushiriki kama mhusika mkuu katika filamu ya The God Must Be Crazy iliyoandaliwa na director Jamie Uys. Filamu hiyo ilitengeneza faida ya dola milioni 60. Lakini Bushman alilipwa dola 300. Katika kujitetea, director Hughes alisema Bushman wote huzaliwa kuigiza na ni kutokana na kutengeneza kwao kwa tamaduni za asili. Hawakuona maana wala thamani ya pesa. Kitu walichofurahia kwao ni kujiona kwenye TV. Hii ndiyo sababu aliyoitaja. Hata baada ya Bushman kupewa dola 300, Bushman alizipeperusha pesa ziende na upepo. Hakujua thamani yake na pengine kuishi porini kungemtegemea kuwa kama mtu ambaye anaendelea tu na shughuli za uwindaji. Lakini mwaka 1980 historia inasema Bushman waliishi kwa kupewa misaada na jeshi la serikali la South Africa. Lakini baada ya The Gods Must Be Crazy kufanya vizuri kimauzo, Nisau alipelekwa tua baadhi ya nchi za Ulaya. Inawezekana baada ya kuzipata pesa walizoziona hiki ni kitu pekee wanaweza mfanyia kama fidia. Experience aliyoipata katika dunia iliyokuwa imestaajabika ilimfanya aje kudai kitita cha hadi dola 500,000 kwa wakati huo. Mwaka 1989 Nisau akashuhudia au akashuhudiwa kwenye The Gods Must Be Crazy ya pili, na mwaka 1991 Crazy Safari, na mwaka 1993 Crazy Hong Kong, na mwaka 1994 The God Must Be Fun in China. Baada ya miaka mingi kuzunguka huko na huku kuigiza, Nisau aliomba apatiwe ruhusa ya kurejea Kalahari nyumbani. Mara hiyo mifumo ilikuwa vizuri. Alijenga nyumba, akaweka pampu ya kuvuta maji na akaanza kufuga mifugo yake. Kipindi fulani alinunua gari lililomshinda mahitaji na hata kuendesha. Hakuwa anajua gharama pia za kumlipa dereva zilianza kumlemea. Legend Nisau alikutwa na umauti kando kando ya mji wake baada ya kuanguka ambako alikuwa akiugua maradhi kwa muda mrefu. Alikufa maskini, chanzo cha kifo chake hakijajulikana mpaka hii leo. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Muinfo Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.